Kuna tofauti baina ikhtilaf na iftiraq, ni vitu viwili tofauti kabisa. Na hapa Waislamu natakiwa mzinduke sana. Kuna baadhi ya mashekhe wanakuja kwa Waislamu wanasoma aya za iftiraq, sawa? Wanasoma aya za iftiraq kwa kuzalisha dhana ya kukataza ikhtilaf. Mmenielewa? Zinasomwa aya za kukataza iftiraq, halafu wao wanazalisha dhana kwa Waislamu aya hizo zinakataza nini? Ikhtilaf, na hali ya kuwa ni vitu viwili tofauti. Iftiraq ni kuacha misingi miongoni mwa misingi ya dini, zile usulu dini, sawa, ambazo ni nini? Arkanul imani sita. Mtu anapokuwa amekhalif akatofautiana na masahaba pamoja na aimmatul muslimin katika usulu dini, huyu anaambiwa ameleta farqa, sawa. Ama atakapokuwa ametofautiana baina yake yeye na salaf au baina yake yeye na aimmatul muslimin fi furu'i din, hii sio iftiraq, hiyo sio nini? Iftiraq. Hii ni ikhtilaf na kamwe haiwezi kuisha. Hata sisi, sawa, sisi tunakhtalifiana, sisi tufanya nini? Tunakhtalifiana na tutaendelea kukhtalifiana mpaka kiyama kinasimama. Kinachokatazwa ni iftiraq. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tumeafikiana katika usulu dini, mshaelewa? Tukiafikiana katika usulu dini, ikhtilafu haina nafasi kwetu. Kwa sababu gani? Kwenye usulu dini tuko pamoja, lakini tukikhtalifiana katika usulu dini, hii furu'i dini hatuwezi kukubaliana kabisa, kwa sababu tunakuwa ni makundi mawili tofauti. Na ndio maana ukisikia Ash-Shafi'iyya, Malikia, Hanafia, haya ni makundi katika nini? Furu'u din. Hizi ni ikhtilaf katika furu'u din. Ama katika usulu din wote hawa ni ahlu sunna wal jamaa. Si tumeelewana? Kwa hiyo masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuzozana katika masala ya misingi ya dini, zile arkanul iman hawakuzozana kabisa masahaba pamoja na nini, na aimmatul muslimin. Na kukhtalifiana, kuzozana katika furu, katika usulu din, Ibn Taymiyyah anasema la yahillu fiha iftiraq, haifai ndani yake, si halali ndani yake kufarikiana. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu hakika Allah ta'ala yaqul, anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii aya inasomwa sana, si ndio? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Hapa kufarikiana maana yake nini? Ibtida'u fi usuli din au ibtida'u fi din, kuzusha katika dini. Sio mimi na wewe tukatofautiana katika masala ya swala, ushaelewa kwamba je, mtu ambaye amesahau kuswali akaja kukumbuka siku ya pili kwamba jana mimi sikuswali swala ya dhuhuri, je, anatakiwa aswali ile swala au atakuwa amesamehewa? Shekhe mmoja akasema Allah atakuwa ameshamsamehe asiswali, sawa. Shekhe mwingine akasema hapana, lazima aswali. Wamekhtalifiana hawa, si ndio? Hizi ni ikhtilafu zipo, lakini wote hawa ni ahlu sunna wal jamaa.
Na nyinyi Waislamu pia katika hii nukta mnatakiwa mfahamu ya kwamba watu wanatakiwa waangalie itikadi zaidi. Kutofautiana katika itikadi ndiyo jambo baya kabisa, na ndiyo jambo ambalo wanaochuoni wamelizungumza kwa ukali sana. Lakini ikhtilafu katika masala haya ya furuu, hii ikhtilafu bado zipo, zitaendelea kuwepo tu. Sana sana itaangaliwa ipi kauli yenye nguvu, huyu ana hoja gani na huyu ana hoja gani. Lakini katika upande wa aqida, hapana, aqida iliyosalimika ni hiyo, ni moja tu, aqidatu ahli sunna wal jamaa. Kwa hii aya Allah aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala msifarikiane. Kufarikiana hapa ni kwa maana kuzusha katika usulu dini, sawa.